Tundu Lissu atoa kauli huko mbele hapaendeki kama hakuna mabadiliko. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Lissu akiongea na waandishi wa habari mapema leo Disemba 11 mwaka 2024 katika ofisi kuu za chama zilizopo Mikocheni jijini Dar es Salaam, Tundu Lissu ametoa kauli huko mbele hapataendeka kama hakuna mabadiliko. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Lissu akiongea na waandishi wa habari mapema leo Disemba 11 mwaka 2024 katika ofisi kuu za chama zilizopo Mikocheni jijini Dar es Salaam, Tundu Lissu ametoa kauli mbele huko hapaendeki kama hakuna mabadiliko. Dada wa kazi ya kutwa amejinyonga huko Musoma. Mfanyakazi wa ndani anayefahamika kwa jina moja la Modesta mwenye umri wa miaka 17 amefariki dunia baada ya kujinyonga Disemba 10 mwaka 2024 mtaa wa Zanzibar katika manispaa ya Musoma mkoani Mara. Kamanda wa polisi mkoani humo Pius Lutumo amesema mwili wa binti huyo umekutwa ukiwa umening'inia kwenye chumba alichokuwa amelala enzi za uhai wake, huku chanzo cha tukio hilo kikihusishwa na msongo wa mawazo. Huyu binti amekutwa amefariki kwa kujinyonga kwa kutumia kamba ya kufungia mbuzi na mwili wake umekutwa ukiwa umening'inia kwenye kenchi la paa la nyumba alimokuwemo. Aidha, jeshi la polisi Tanzania linasema limeanza uchunguzi kuhusu chanzo cha tukio hilo, huku likitoa wito kwa jamii kushirikisha watu kuhusu changamoto wanazopitia ili kupata ufumbuzi wa matatizo hayo na si kujichukulia sheria mkononi. Ni taarifa kutoka Musoma. Hatimaye mfanyakazi wa ndani aliyefahamika kwa jina moja la Modesta mwenye umri wa miaka 17 amefariki dunia baada ya kujinyonga Disemba 10 mwaka 2024 mtaa wa Zanzibar katika manispaa ya Musoma mkoani Mara. ACT Wazalendo watoa kauli hatutakubali kupiga kura kwa siku mbili Zanzibar. Chama cha ACT Wazalendo kimesema kitakuwa tayari kukubali uchaguzi wa mwaka 2025 kwa upande wa Zanzibar ufanyike kwa siku mbili kwa sababu utaratibu huo ni kinyume na katiba ya Zanzibar. Mwenyekiti wa ACT Wazalendo Taifa Othman Masoud Othman, ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, ameyasema hayo wakati wa ufunguzi wa kongamano la kitaifa la vijana wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Kusini Unguja. Ni taarifa kutoka Zanzibar. Hatimaye chama cha ACT Wazalendo kimesema kitakuwa tayari kukubali uchaguzi wa mwaka 2025 kwa upande wa Zanzibar ufanyike kwa siku mbili kwa sababu utaratibu huo ni kinyume na katiba ya Zanzibar. Freeman Mbowe atoa kauli, sisi Chadema hatutoi fomu moja ya uwenyekiti kama Chama cha Mapinduzi CCM. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe akiongea na waandishi wa habari mapema leo Disemba 11 mwaka 2024 katika ofisi kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema zilizopo Mikocheni jijini Dar es Salaam, Freeman Mbowe ametoa kauli kwamba sisi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hatutoi fomu moja ya uwenyekiti kama wanavyofanya Chama cha Mapinduzi CCM. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe akiongea na waandishi wa habari mapema Disemba 11 mwaka 2024 katika ofisi kuu za chama zilizopo Mikocheni jijini Dar es Salaam, Freeman Mbowe ametoa kauli, sisi Chadema hatutoi fomu moja ya uwenyekiti kama wanavyofanya Chama cha Mapinduzi CCM. Hatimaye rais wa zamani wa Zambia Edgar Lungu azuiwa tena kugombea urais. Mahakama ya juu nchini Zambia imemzuia rais wa zamani Edgar Lungu kugombea tena urais wa mwaka 2026. Mahakama ya kikatiba iliamua kwamba mwanasiasa huyo mwenye umri wa miaka 68 tayari alikuwa amekwisha tumikia mihula miwili inayoruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Lungu alichaguliwa kuwa rais kwa mara ya kwanza Januari mwaka 2015 kutumikia miezi 20 iliyosalia ya muhula wa mtangulizi wake Rais Michael Sata. Rais Michael Sata alifariki akiwa madarakani Oktoba 12 mwaka 2014. Lungu alikuwa amedai kuwa hii isihesabiwe maana au kuhudumu kwa muhula mzima wa miaka 5. Lakini mahakama haikukubali, ilibadilisha maamuzi ya awali ambayo yaliruhusu kugombea miaka 3 iliyopita aliposhindwa na Hakainde Hichilema. Bwana Edgar Chagwa Lungu kwa hivyo amechaguliwa mara mbili na ameshikilia wadhifa wake mara mbili. Katiba inafanya kustahili kushiriki katika uchaguzi zozote zijazo kama mgombea Urais. Ni taarifa kutoka huko nchini Zambia. Hatimaye mahakama ya juu nchini Zambia imezuia rais wa zamani Edgar Lungu kugombea tena urais wa mwaka 2026. Kuanguka kwa Rais Assad wa Syria ni pigo kubwa kwa Urusi. Ni takribani muongo mmoja ilikuwa ni uwezo wa kijeshi wa Urusi ambao uliweka madarakani serikali ya Bashar Assad huko Syria. Serikali ya Damascus ilianguka, rais wa Syria amepunduliwa na inaonekana ametorokea nchini Moscow. Wakinukuu chanzo kimoja cha Kremlin, mashirika ya habari ya Urusi na televisheni ya serikali imeripoti kuwa imempa Assad na familia yake makazi nchini Urusi. Katika muda wa siku chache, mradi wa Syria wa Kremlin umefumbuliwa katika hali ya kushangaza zaidi, huku Moscow ikishindwa kumtetea. Katika taarifa, Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ilitangaza kuwa Moscow inafuatilia matukio makubwa nchini Syria kwa wasiwasi mkubwa. Kuanguka kwa utawala wa Assad ni pigo kwa heshima ya Urusi. Kwa kutumia maelfu ya wanajeshi mwaka 2015 kwenda kumsaidia Rais Assad, moja ya malengo makuu ya Urusi ilikuwa ni kujitangaza kwa nchi yenye mabavu zaidi duniani. Ilikuwa changamoto kuu ya kwanza ya Vladimir Putin kwa mamlaka ya utawala wa Magharibi mbali na nafasi yake ya Soviet. Na ilionekana kuwa kwa mafanikio mwaka 2017 ya Rais Putin alitembelea katika kambi ya wanahewa wa Urusi Elmin nchini Syria na kutangaza kuwa kazi hiyo imekamilika. Licha ya ripoti ya mara kwa mara kwamba mashambulizi ya anga ya Urusi yalikuwa yakisababisha vifo vya raia, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilijiamini vya kutosha kupeleka vyombo vya habari vya kimataifa hadi Syria kushuhudia operesheni za kijeshi za Urusi. Katika safari moja hiyo inakumbukwa, afisa mmoja aliambia kwamba Urusi ilikuwa Syria kwa muda mrefu. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Hatimaye kwa takriban mwongo mmoja ilikuwa ni uwezo wa kijeshi wa Urusi ambao ulimweka madarakani Bashar Assad na hadi matukio ya ajabu ya saa 24 zilizopita. Serikali ya Damascus ilianguka, rais wa Syria amepinduliwa na inaonekana ametorokea nchini Urusi.